Yeza, ebana, aikatai najua tu itakuwa ni Aika Talks kokote ambako uko na unanisikiliza, umenitegea sikio lako wewe msikizi wangu. Karibu tena chimboni, sehemu ambayo waga tunajuzanaga madini kibao au maujanja mengi sana ambayo inakuwa ina make line kutokea kwenye mitandao ya kijamii mpaka sehemu nyingine mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba mwanadada ambaye sasa hivi amejishughulisha na masuala mazima ya uuzaji wa nguo, au sio bwana? Hapa namaanisha Muna Love. Tumeona kwamba ameshafanya baadhi ya surgery katika mwili wake, na Muna Love aliweza kutujuza surgery ya kwanza ambayo aliweza kuifanya ni surgery ya kutengeneza dimples katika mashavu yake, na baada ya kumaliza surgery hiyo, na anasema kwamba surgery ambayo ilikuwa inafuata ni surgery ya kutengeneza body ama kutengeneza umbo ama shape fulani hivi. So Muna tayari ameshajahaliwa kufanya hiyo surgery na sasa hivi anaendelea vizuri kidogo kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, na hivyo ameweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutujuza kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya. So Muna baada ya kufanya hiyo surgery ya kutengeneza shape na umbo, nikaona amepita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale sehemu fulani panaitwa Insta Story, akaweza kutuachia ujumbe fulani hivi, na huo ujumbe ulikuwa unasomeka hivi. Muna aliandika hivi: jamani, nimekula sana ndimu, majani ya chai na mazoezi sana. Namshukuru Mungu nimeona mabadiliko na bado naona juhudi za mazoezi. Nao hata mwili nilioutaka kutoka gym umekuja. Sasa anasema kwa sasa hivi ule mwili ambao alikuwa anauhitaji kutokea gym na ndio maana akaenda gym tayari umeshakuja kutokana na hii surgery ambayo Muna ameweza kuifanya, alafu akaweka vimoji vya mtu akiwa anafurahi, yani anaonekana kwamba anatabasamu na kitu ambacho Muna ameweza kukifanya. So hicho ndo kitu ambacho Muna aliweza kutujuza, aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta Story. So baada ya kuposti huo ujumbe, Muna akaweza tena kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha hii ambayo inamuonesha shape yake sasa hivi ambapo ilivyo, au sio bwana, baada ya kufanya hiyo surgery. So Muna baada ya kuposti hiyo picha ambayo inamuonesha sasa hivi muonekano wake ambao ulivyo, hem kwanza tuitazame hii picha, alafu kuna mchongo ambao nitakujuza wanazengo. Baada ya Muna kuposti hii picha, wanazengo nikaona wameenda pale kwenye uwanja wa comment, kila mtu akawa ametiririka vya kwake, na Muna akaja akawajibu. Muna amewajibu nini? Basi endelea kuungana na mimi, usiondoke. Kwanza tuitazame hiyo picha ambayo Muna aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kumaliza hiyo surgery ya kutengeneza umbo na mwili wake kuwa sawa kidogo baada ya kuifanya hiyo surgery. Hii hapa picha yenyewe. Bana, hiyo ndo picha ambayo Muna Love aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha jinsi gani sasa hivi shape yake ilivyo baada ya kufanya surgery ya kutengeneza body. Sasa bwana, wanazengo bwana, si unajuaga hawana dogo na hawaishiwi maneno. So baada ya Muna kuposti hiyo video clip, hiyo picha, no, not video clip. Baada ya kuposti hiyo picha katika ukurasa wake wa Instagram, wanazengo wakapita pale na comments zao. Kila mtu akacomment vile ambavyo yeye anafahamu na anavyojua na mawazo yake ambayo yako katika ubongo wake. So niliona mtu wa kwanza kucomment pale alikuwa ni Meja Kunta. Huyu ni msanii wa Singeli ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Meja alipita na kuweka emoji ya vikatuni vinacheka ni vinafurahi, ina maana inamaanisha kwamba Meja amefurahi na amefurahishwa na hiyo shape ya Muna Love. Sasa hivi inaonekana kwamba itakuwa imemvutia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwa kutuma viemoji hivi vya kucheka. So baada ya Meja kutuma hivyo viemoji, nikaona Muna Love pia naye akamjibu Meja. Kwanza alimtagi, alafu naye akaweka viemoji vya kucheka, alafu akasema uje twende zetu. Lakini pia nikaona mtu mwingine, mtu wa pili, huyu ni shabiki pia, naye akapita pale ambaye anaitwa kwenye beat DK kwenye beat, akapita akasema kwamba umerudisha hii shape mtumishi, lakini Muna hakureply hiyo comment ambayo mshikaji amecomment kwamba umerudisha tena hii shape mtumishi. Lakini pia nikaona wadau wengine wakaendelea kutiririka. Huyu mwingine akasema haya, ongeza na urefu sasa. Huyu anaitwa Buchwa akasema yani Muna afanye surgery na nyingine sasa ya kuongeza na urefu kwa sababu ameshafanya surgery ya kutengeneza dimples, amefanya surgery ya kutengeneza body yani shape. Na huyu shabiki anasema kwamba baada ya kumaliza hizo surgery afanye surgery sasa ya kuongeza urefu. Lakini pia kuna shabiki mwingine alipita hapa, huyu anaitwa Minja Mileni, anasema kwa hivyo alimtagi Muna Love akasema dada vipi mpango wa mtoto huna tena? Afu akaweka vimoji vya kucheka. So Muna alimjibu akamtagi kwanza mshikaji Minja, alafu akasema kizalio kimepotea.
So wewe una lipi la kuniambia kutokana na hii comment ambayo Munalove ameweza kumjibu huyu shabiki yake kumwambia kwamba kizalio chake kimepotea? So inamaanisha kwamba Muna hana tena mpango wa kupata mtoto au ni aje ni aje? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii tu mwanangu usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Lakini pia tunapatikana kwenye pages za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV on the MRC. Ni Tevida Mswazi, Bida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, mjanja ambaye nakujuza mengi sana ambayo wewe ulikuwa uyafahamu ama nini. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow kupata update zote kutokea hapa hapa ndani ya nyumba ya habari, nyumba ya burudani, nyumba ya michezo. Hii ni BONA Bona TV, na hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga maujanja mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia.